Sema
Asante,
twasema
asante, twasema asante, ewe Mungu wetu.
Amen.
God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana kwa kuwepo katika ibada ya asubuhi ya leo. Na asubuhi ya leo nina jumbe ambao nakwenda kushirikisha katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 kuanzia mstari ule wa 21 mpaka ule mstari wa 30.
Uko juu ya vyote, ukuu na uweza ni wako. Ndio maana tunasema uko juu ya vyote.
Amen. Huo mstari wa 20 anasema watu kadha wa kadha wamelala, manake wamekufa. Naomba leta mstari wa 27 tusome wote. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa changu cha ujumbe katika siku ya leo kinasema kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Unajua tumekuwa na kushiriki meza ya Bwana, lakini wengi wetu tunashiriki isivyostahili. Na ndicho kitu ambacho nitakwenda kukifafanua, na niliongozwa moyoni mwangu kwamba niwe tuna neno kabisa la kutosha kuliko vile ambavyo tunasomeana tu maandiko machache wakati wa ushirika mtakatifu, kwa ajili tu ya kusaidia baadhi ya watu ambao hawaelewi kwa nini tunashiriki meza ya Bwana. Na bahati nzuri hata vitabu vyetu vya shule ya wanafunzi vya wiki hii vilikuwa vinazungumza habari ya somo la meza ya Bwana. Tumekuwa na wakati mzuri na tumekuwa hata na maswali na mijadala kadha wa kadha wakati wa masomo haya. Ileje Jumapili ndio tulikuwa tunajifunza hilo somo hapa kanisani, Jumatano ndio tulikuwa tunajifunza hilo somo. Sasa na Jumapili hii pia tutajifunza hilo somo, kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Kwanza tuanze tu kwa kuangalia meza ya Bwana ni nini. Meza ya Bwana ni ushirika mtakatifu ambao agizo hili alilitoa Yesu wakati anapaa. Alishiriki ushirika mtakatifu meza ya Bwana na wanafunzi wake, alafu ndio akapaa kwenda mbinguni. Na maandiko tuliyosoma katika kitabu cha Paulo hapa katika kitabu hiki cha Wakorintho, anawaambia Wakorintho ya kwamba Yesu alisema fanyeni hivi hata nijapo. Yaani Yesu alitoa hilo agizo kwamba yeye anaondoka, lakini tendo alilolifanya kwao wanatakiwa waendelee nalo mpaka ajapo. Na anaeleza mambo mengi sana ya kithiolojia. Leo sitakwenda kushughulika na theolojia. Anazungumza hapa Paulo, anasema kwamba kila mtu anapokula huo ushirika mtakatifu anaitangaza mauti ya Yesu Kristo hata ajapo. Anatangaza mauti ya Yesu Kristo hata ajapo. Kwa hiyo meza ya Bwana ni ushirika mtakatifu, na kwetu sisi wa Pentekosti ni moja ya misingi ya imani yetu. Tuna misingi 16 ya imani, na msingi mmoja wapo ni ushirika mtakatifu. Na uzuri wa msingi huu umeenda katika kila dhehebu la Kikristo. Kila dhehebu la Kikristo, huu ni moja ya msingi muhimu wa ushirika mtakatifu, kwamba ni lazima tushiriki. Sasa kwa nini tunashiriki, au sababu za kushiriki meza ya Bwana, kabla sijaja kwenye kiini cha somo halisi. Moja ni kutambua kazi ya Yesu msalabani. Tunatambua kile kilichofanyika msalabani. Tunatambua kile kilichofanyika msalabani. Na ndio maana sisi kuamini kwetu juu ya meza ya Bwana ni tofauti na wanavyoamini wengine. Wengine wanaamini anaposhiriki ule mkate, anaposhiriki kile kinywaji, kinabadilika kuwa damu, kinabadilika kuwa mwili wa Yesu Kristo. Sisi tunasema ni vitu ambavyo vinafanania, yani ni kama, yani kinawakilisha. Lakini wengine wanasema kinabadilika kabisa kwa imani. Sisi hatuamini hivyo.
Kwamba kinabadilika kwa imani. Tunaamini ya kwamba kinawakilisha, ni kiwakilishi cha kile kilichotokea msalabani. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza kwa nini watu wanashiriki meza ya Bwana, kutambua kazi ya Yesu msalabani, kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa kila ninaposhiriki kama leo, ni lazima nitambue kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Lazima hilo ndio liwe msingi. Na makanisa yako tofauti tofauti, wengine wanashiriki kila wiki, wengine wanashiriki kila mwezi, wengine wanashiriki kila baada ya miezi miwili. Haijalishi unashiriki namna gani, lakini lengo kubwa ni kutambua kazi ya Yesu. Na leo nataka niwaambie wapendwa mlioko hapa ya kwamba Yesu amefanya kazi kubwa sana kutuokoa sisi. Amefanya kazi kubwa kutuleta na kutufanya kuwa wana wa pendo lake. Huko nyuma tulikuwa wenye dhambi, Yesu ametutoa kwenye dhambi, ametuingiza kwenye ufalme wake. Huko nyuma tulikuwa hatufai, Yesu ametufanya tufai. Huko nyuma dhambi zetu zilikuwa zinadai tuhukumiwe, Yesu amesababisha neema katikati ya maisha yetu. Lakini mbili, kwa nini tunashiriki? Kuhimiza au kudumisha umoja wa kanisa. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunadumisha umoja wa kanisa. Na ndicho ambacho Paulo anazungumza hapa kwa Wakorintho. Kulikuwa na shida ya Wakorintho. Walianza kubaguana kwa elimu zao, walianza kubaguana kwa vyeo vyao, walianza kubaguana kwa namna mbalimbali. Ndio Paulo anakuja anawaambia, sivyo ambavyo meza ya Bwana inatakia iwe. Meza ya Bwana ni ushirika, ni umoja. Ndio maana tunaposhiriki meza ya Bwana hatuna kitu ambacho ni maalum kwa watu maalum. Meza unaoshiriki wewe ndio ninaoshiriki mimi. Mkate ninaotumia mimi ndio unaotumia wewe. Kinywaji unachotumia wewe ndicho ninachotumia mimi. Kuonyesha kwamba tuko pamoja. Yani uwe tajiri, uwe maskini, uwe umesoma au hujasoma, una hela au una hela, sisi ni wamoja, ni familia ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo meza ya Bwana ipo pale kuleta ushirika, umoja, kudumisha umoja wa waamini. Waamini wakae pamoja, waamini wajihisi familia moja, waamini wajihisi wako pamoja. Ndio hasa lengo, na ndio maana Yesu alipotoka makaburini akaenda kwa wanafunzi wake, wote walikuwa wamekaa mezani, anawashirikisha, amewaleta pamoja. Walikuwa wametawanyika tawanyika huko baada ya Yesu kusulubiwa, mwingine alikimbilia porini, mwingine alikimbilia si kwa mjomba, mwingine alikimbilia wapi, lakini Yesu anaamua atengeneze ushirika mtakatifu ili anaposhiriki uwalete pamoja. Kwa tunaposhiriki meza ya Bwana inatuleta pamoja, inaondoa viambaza vya makabila, inaondoa viambaza vya uwezo wa kibinadamu, inaondoa viambaza vya umri. Wote sisi ni watoto wa baba mmoja. Haleluya. Mwambie jirani yako, sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunashiriki meza ya Bwana, ni kwa sababu ya kudumisha umoja wa kanisa. Tatu, kwa nini tunashiriki? Tunashiriki kutukumbusha kuwa Yesu anarudi. Kutukumbusha kwamba Yesu anarudi. Yaani hilo lazima tulijue ya kwamba Yesu anarudi. Kwa hiyo lazima tufanye maandalizi. Unapofanya kazi, unapojenga nyumba, unapooa, unapolima mashamba, lazima uelewe ya kwamba Yesu anarudi. Sasa wakati mwingine tukiwa tumezama kwenye hayo majukumu, kwenye hizo shughuli, tunasahau meza ya Bwana kazi yake ni kutukumbusha. Na leo tunaishiriki ili tukumbushe wapendwa wa RICC, hapa duniani sisi ni wapitaji, makao yetu ni mbinguni. Yesu atarudi kuchukua kanisa. Kwa hiyo lengo ni wewe ujiweke sawa. Lengo ni wewe utambue, usiishi kama wanavyoishi watu wengine huku duniani, kama vile wamefika. Usiishi kama mashahidi wa Yehova ambao wanasema watakaa hapa milele. Nataka nikwambie mpendo wangu, hautakaa hapa milele. Ni lazima uyatengeneze maisha yako, kwa sababu Yesu anarudi tena mara ya pili. Kwa meza ya Bwana inafanya kazi ya kutukumbusha kwamba jamani, tunapofanya kazi zetu, tunapofanya shughuli zetu, Yesu anarudi tena. Sababu ya nne, Kwa nini tunashiriki meza ya Bwana? Kabla sijaingia kushiriki isivyo stahili. Sababu ya nne ni kwa ajili ya uponyaji wa miili yetu na roho zetu. Anasema Paulo katika maandiko yale, anasema wengine wameponywa lakini wengine ni wagonjwa. Kwa hiyo inategemea unashiriki namna gani. Meza ya Bwana inaponya, inaponya, inafanya uponyaji katikati ya miili ya wanadamu. Meza ya Bwana inafanya uponyaji wa kiroho. Kwa ni lazima unaposhiriki, hata kama ni mgonjwa, tarajia uponyaji unaotokana na ushirika mtakatifu, ya kwamba Mungu anakwenda kuachilia nguvu ya uponyaji katikati ya maisha yako. Kwa hiyo meza ya Bwana tunaishiriki kwa ajili ya uponyaji wa miili na roho zetu. Miili na roho zetu. Sasa nini maana ya kushiriki isivyo stahili? Nini maana ya kushiriki isivyo stahili? Ule mstari wa 27 ambao ndio nimesema nitazungumza zaidi hapo. Nini maana ya kushiriki isivyo stahili? Kushiriki isivyo stahili ni kushiriki ukiwa unawachukia ndugu zako au unamchukia ndugu yako. Unashiriki huku kuna watu unawachukia au hujapatana nao. Ni kushiriki isivyo stahili. Kuishi bila mapatano au kupatana, kusameheana. Yaani unakuta kuna mambo ambayo mlikoseana lakini hutaki kusamehe, kuishi bila kusamehe. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana na bado una chuki, meza ya Bwana umeishiriki isivyo stahili. Kwa sababu meza ya Bwana inatupeleka msalabani. Na msalabani ndiko kuliko na msamaha. Msalabani ndiko kuliko na msamaha. Sasa ikitokea unashiriki meza ya Bwana alafu bado unamchukia rafiki yako, bado unamchukia ndugu yako, bado unamchukia mume wako, hujashiriki sawa sawa. Umeshiriki sivyo stahili. Tunaposhiriki meza ya Bwana inatupeleka msalabani. Kama nilikoseana na mtu, naenda kumwambia samahani kwa sababu nimeshiriki ushirika mtakatifu wa Yesu Kristo. Sasa leo tuna watu wako kanisani wanashiriki meza ya Bwana lakini maisha yao bado hayako sawa sawa. Bado wana chuki, bado wana makando kando, bado wana mambo wameyaweka mioyoni, hawataki kusamehe lakini wanataka washiriki meza ya Bwana. Hivyo ni kushiriki sivyo stahili. Na pale Paulo anasema wengine wao wamekuwa ni wadhaifu, wengine wao wamekuwa ni wagonjwa, wengine wamelala. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha katika maisha ya watu hayaendi kwa sababu ya ushirika usiostahili. Wanashiriki meza ya Bwana ni kama wanajihukumu wenyewe, ni kama wanajiwekea hukumu wenyewe, wanashindwa kuitangaza mauti ya Kristo hata ajapo, kwa sababu wameshindwa kuachilia. Lakini nataka niseme kama mchungaji wako na baba yako wa kiroho ya kwamba kama kuna mtu alikukosea, muachilie aende katika jina la Yesu aliye hai. Ruhusu roho ya msamaha ifanye kazi, kwa sababu hata sisi tulisamehewa msalabani. Na kwa sababu tulisamehewa, lazima tuwasamehe waliotukosea. Sasa unapoishiriki meza Bwana ukiwa na chuki, maana yake unaishiriki isivyostahili. Nafafanua hilo neno kushiriki isivyostahili ni kushiriki ukiwa na chuki na watu. Leo tuna watu wako kanisani wana chuki. Wengine ni waumini hawasalimiani kanisani, na wengine wanasalimiana kinafiki, lakini ndani ya mioyo yao wana chuki. Anamchukia mtu aidha kwa sababu alisema, aidha kwa sababu alimtendea kitu fulani, aidha kwa sababu alimfanyia kitu fulani. Nataka nikwambie, lazima uweke mambo sawa, uishiriki meza Bwana inavyostahili, na kuishiriki inavyostahili lazima usamehe. Haleluya. Mwambie jirani yako samehe. Bwana asifiwe. Samehe. Usiweke hayo makando kando ndani ya moyo wako. Usiweke hayo makunyanzi ndani ya moyo wako. Usiweke hayo makunyanzi katika maisha yako. Samehe ili ushiriki ushirika mtakatifu ukiwa uko sawa, ukiwa hauna vitu vilivyokukamata. Na kuna utaratibu fulani wa kidini ulianzishwa, watu wanasema unajua kama unachukiana au una mambo hujakaa sawa na mwenzako, wewe usishiriki, kaa nje. Nakwambia unajipoteza. Sio lengo la meza ya Bwana kukufukuza mbali na Mungu. Meza ya Bwana kazi yake ni kukusogeza kwa Mungu. Kama kuna mambo hayajakaa sawa, yatengeneze, shiriki meza ya Bwana.
Lakini kukimbia kwenda kukaa nje wakati wenzako wanashiriki, unaendelea kujiharibia. Yesu akirudi katika mazingira utaenda mbingu ya nani? Kwa lazima ufike mahali achilia. Hata kama umeumizwa kiasi gani, umeumizwa kiasi ambacho unasema hili. Kuna watu wanasemaga hili nitaingia nalo kaburini. Hakuna la kuingia nalo kaburini. Samee. Neno la Mungu linatutaka tusamee, tuachilie, kwa sababu unapokuwa na hayo makando kando, unapokuwa na hivyo vitu, unajisababishia hukumu yako mwenyewe, na ndio unashiriki hiyo meza isivyostahili. Na ndio maana Paulo analiona kanisa la Korintho, anasema nyie wa Korintho sikilizeni, ndio maana miongoni mwenu kuna watu ni wagonjwa, ndio maana miongoni mwenu kuna watu wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu walishiriki meza ya Bwana isivyostahili. Nataka nikwambie, ukishiriki meza ya Bwana isivyostahili, unajisababishia madhara kwenye maisha yako. Mbili, kushiriki isivyostahili maana yake nini? Kushiriki isivyostahili ni kushiriki ukiwa na dhambi. Yaani kuna watu wanatenda dhambi kwa siri na wanafikiri kwa sababu mchungaji Matondo hajaziona, wanafikiri na Mungu hajaziona. Wanafikiri kwa sababu wazee wa kanisa na viongozi na washirika wenzake hawajaiona, wanafikiri na mchungaji na Mungu hajaiona. Lakini nataka nikwambie, kushiriki isivyostahili ni pale ambapo naishi maisha ya dhambi na unashiriki ushirika mtakatifu. Maandiko tuliyoyasoma hapa, Paulo anasema ni kama unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Ni kama unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu una maisha ya dhambi, una maisha ya makando kando, lakini hauko tayari kuyaacha hayo maisha. Na unaendelea nayo, na ushirika mtakatifu unashiriki, meza ya Bwana unashiriki, lakini maisha yako sio safi. Hapo ni kwamba unamrudisha mwana wa Mungu msalabani kwa mara ya pili. Sasa ni muhimu sana kama Mkristo kuelewa ya kwamba meza ya Bwana inatuleta karibu na Mungu, ili kama kuna mambo yalikuwa hayajafanyika sawa sawa, kama kuna dhambi zisizotubiwa hazijatubiwa, meza ya Bwana inatufanya turudi tena kumwambia Bwana, nisamehe katika dhambi fulani fulani nilizozifanya. Lakini kama unaendelea na hizo dhambi na ushirika unashiriki, ni kushiriki isivyostahili. Ni kushiriki isivyostahili. Watu wengi wamekuwa wakishiriki meza ya Bwana, lakini unakuta maisha yao hayana mabadiliko. Yaani wamekuwa na maisha ya ajabu, maisha ya kutisha, maisha ambayo hayajakaa sawa. Lakini leo Mungu anatuagiza, anakuagiza wewe na ananiagiza mimi ya kwamba ni lazima tushiriki inavyostahili. Tatu, kushiriki isivyostahili maana yake nini? Ni kushiriki pasipo kujali. Yaani tunapozungumza pasipo kujali ni ile hali ya kukosa kujipambanua. Lazima ujipambanue. Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri, examine yourself. Lazima ujipambanue wewe mwenyewe, utazame maisha yako, utazame mambo yako, utazame hali yako, kwa sababu Biblia inasema shahidi wa mtu ni roho yake mwenyewe. Mimi siyajui mambo yako, hakuna anayejua mambo yako, lakini wewe unayajua, huwezi ukajidanganya. Sasa lazima unaposhiriki ujali basi. Jaribu kujitathmini nyendo zako, jaribu kujitathmini maisha yako, jaribu kujitathmini namna unavyoenenda, unaenendaje? Unapojitathmini ndio kushiriki inavyostahili. Kama unashiriki bila kujitathmini, ni kushiriki isivyostahili. Leo Bwana anataka kila mmoja wetu shiriki meza ya Bwana kwa kujali, kwa kujitathmini, kwa kuangalia nyendo zako, kwa kuangalia maisha yako. Na ukishaona kuna mahali umepungua, haina maana uikimbie meza ya Bwana. Maana yake rudi msalabani, tubu, mwambie Bwana, niko hapa, kuna mahali sijaenda sawa sawa, lakini meza hii inaniunganisha tena na wewe, meza hii inanisogeza tena na wewe, meza hii inanifanya niwe mtakatifu tena. Hiyo ndio mnavyotakiwa kushiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana andiko hili alilotupa ndugu hapa anasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe, hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Jihoji. Jihoji nyendo zako.
Jihoji maisha yako. Unapojihoji, una examine, unajichunguza, unajiangalia hali yako ya kiroho ikoje, jinsi unavyoishi na Mungu, mahusiano yako na wenzako yakoje, mahusiano yako na mume wako, mahusiano yako na watoto, mahusiano yako na mke, mahusiano yako na kanisa, mahusiano yako na mchungaji, mahusiano yako na washirika wenzako, mahusiano yako na Mungu yakoje. Kama kuna mahali hajakaa sawa, meza ya Bwana ina lengo la kukufanya urejee na kusema Bwana nisaidie, nataka nianze upya. Nasema RICC ni majira yetu ya kuanza upya na Bwana kwa kupitia ushirika mtakatifu na meza takatifu ya Bwana. Itulete pamoja, isitupeleke mbali, itulete pamoja, isitutenganishe. Meza ya Bwana inaruhusu tujihoji. Jihoji nyendo zako, jihoji maisha yako, jihoji namna unavyoishi na watu, jihoji matamshi yako ya mdomoni, jihoji mawazo yako, jihoji namna unavyotembea. Hebu jiangalie, na kama uko sawa sawa, leo meza Bwana imekuja ili useme Bwana, niko hapa, nisaidie tena, niwezeshe tena, nitie nguvu tena, simama nami tena, uwe upande wangu tena, Bwana niwezeshe. Ndio hasa lengo la ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa kwenye dini huko walikuwa wanatufundisha ya kwamba ukiona mambo yako hayajakaa sawa usishiriki meza ya Bwana, toka nje au kaa tu kwenye kiti. No, sio sahihi. Sahihi ni kwamba rekebisha, shiriki meza ya Bwana. Ndio sahihi na ndio Biblia na ndio lengo na ndicho ambacho Bwana alikitaka, ya kwamba watu washiriki meza ya Bwana wakiwa wanajihoji wenyewe, wanajitazama wenyewe, wanayangalia maisha yao wenyewe, ya kwamba je, wanaishi sawa sawa? Nne, nini maana ya kushiriki sivyo stahili? Ni kushiriki kwa mazoea. Unashiriki tu kidini dini, unashiriki kwa mazoea. Kama nilivyosema, meza Bwana ikishirikishwa na watu wenye uelewa, wengine wanaponywa miili yao. Meza ya Bwana ikishirikishwa kwa watu wenye uelewa, wengine milango inafunguka. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu anawashirikisha meza ya Bwana, ametoka kule kwenye kaburi, amekuja kuwashirikisha meza ya Bwana. Biblia inasema kwamba alipokuwa amechukua mkate, amechukua na kikombe, anaomba, wakafunguliwa macho. Kumbe meza ya Bwana ina uwezo wa kufungua macho. Inafungua macho watu waanze kuona sawa sawa. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa hujaviona katika maisha yako, lakini unapopata fursa ya kushiriki meza ya Bwana sawa sawa, inafungua macho, inafungua milango, inafanya mambo yaanze kutokea. Na Biblia inasema kwamba Yesu alipochukua ule mkate, alipochukua yale maji, alivyobariki, wakafunguliwa macho yao. Ni maombi yangu kwa ushirika huu, Bwana akufungue macho yako katika jina la Yesu, ili uweze kuona yale ambayo macho ya kibinadamu hayawezi kuona, lakini kwa ushirika mtakatifu Bwana afungue macho yako ya rohoni. Bwana akufungue ukaone mambo makubwa ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kushiriki isivyo stahili, ni kushiriki kwa mazoea. Na watu wengi wako kanisani wanashiriki ushirika mtakatifu kwa mazoea. Hauwezi kupata baraka za Mungu unaposhiriki ushirika mtakatifu kwa mazoea. Naomba kwa haraka haraka niseme madhara ya kushiriki meza ya Bwana kwa mazoea au isivyo stahili. Katika maandiko tuliyosoma, Paulo anasema wengine ni wagonjwa. Yaani ni wagonjwa. Na anapozungumza swala zima wagonjwa, maana yake hawajiwezi kimwili. Ni wagonjwa, hawajiwezi kimwili. Na ugonjwa pia, wengine ni wagonjwa kiroho, hawajiwezi kiroho. Yaani ni waumini kweli, wako kanisani kweli, lakini ni wagonjwa. Yaani unaona tu namna wanavyoenda, namna wanavyoishi, ile trend yao ni wagonjwa, hawajiwezi. Kwa nini? Wameshiriki meza Bwana isivyostahili. Maana yake hawajapata fursa ya kubadilisha aina ya maisha wanayoishi. Kwa hiyo wamebaki ni wagonjwa. Lakini Paulo kwa Wakorintho kihalali kabisa, kuna wengine walikuwa ni wagonjwa miili. Yaani ametoka tu kushiriki meza ya Bwana, anaanza kuumwa. Wakati meza ya Bwana lengo lake ni kuponya, sio kuuguza.
Kwa hiyo wengine ni wagonjwa, maana yake miili yao imekuwa migonjwa kwa sababu wameshiriki meza ya Bwana isivyostahili. Hawajiwezi, ni dhaifu, ni wagonjwa, wako katika hali ya maututi, kiroho ni dhaifu, hawawezi kujisimamia. Kwa nini? Wameshiriki meza ya Bwana isivyostahili. Madhara namba 2 ya kushiriki meza ya Bwana isivyostahili, Mungu anaweza akawaacha watu wa namna hiyo. Na tuna watu wengi wako kanisani, na wengine wanaweza hata na majina kama ya kwetu mchungaji, lakini Mungu alishawaacha. Wengine wanaweza kama mzee wa kanisa, lakini Mungu alishamwacha. Wengine wanaweza hata na nyadhifa wakawa na majina, lakini mwisho wa siku unakuta wameshashiriki meza Bwana isivyo sawasawa, Mungu amewaacha. Wewe unasema ni wapendwa wenzetu, lakini Mungu aliwaacha. Sasa nataka nikwambie ya kwamba usije ukaachwa na Mungu. Shiriki meza Bwana inavyostahili. Maana wengine wameshiriki meza Bwana isivyostahili, Mungu amewaacha. Wameingia kwenye hali ngumu ya kimaisha, wameingia kwenye hali ngumu ya kiroho. Sisi bado tunawaita wapendwa, lakini ukweli machoni pa Bwana hawapo. Walishafutika kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana vibaya. Maana wameendelea na maisha ya dhambi, maisha ya dhambi imekuwa mtindo wao maisha, na bado wanashiriki meza ya Bwana. Mungu ameamua kuwaacha, maana Bwana hakai na dhambi. Bwana anaichukia dhambi. Bwana haitaki dhambi. Kwa sababu ameendelea kukaa katika dhambi, Mungu amewaacha. Sasa ni lazima tuwe makini. Hakuna kitu kibaya kama kuachwa na Mungu. Mtumishi wa Mungu Daudi kuna wakati aliachwa na Mungu. Unapoangalia ile Zaburi ya 51 anasema, Bwana usinitenge na uso wako. Aligundua ya kwamba akitengwa na uso wa Bwana ni hatari kuliko kitu kingine chochote. Hakuna kitu kibaya kama Mungu kukuacha. Kwa lazima uwe makini unaposhiriki ushirika mtakatifu. Bwana anaweza akakuacha kama umeshiriki vibaya. Kama umeshiriki vibaya, Bwana anaweza akakuacha. Dhara namba 3, wengine wamekufa. Paulo anazungumza, anasema wengine wenu wamelala, ule mstari wa 30. Wengine wenu wamelala, maana yake wamekufa, hawako duniani. Kwa nini? Walishiriki meza Bwana vibaya. Kifo ni nini? Kifo ni mwili kutenganishwa na roho. Kiroho, kifo ni mtu kutenganishwa na Mungu. Hasa kuna watu wametenganishwa na Mungu. Kuna watu hata miili yao ilitengana na roho kwa sababu ya kushiriki meza Bwana isivyostahili. Anasema wengine wenu wamelala, maana yake wamekufa, hawako duniani. Waliposhiriki meza Bwana wakaondolewa katika uso wa dunia. Na wengine wamekufa kiroho, wametengana na Mungu, hawana Mungu mioyoni mwao, hawana Mungu maishani mwao, kwa sababu wameshiriki isivyostahili. Mpendwa wangu, mwanangu, sikukuhubiri haya nikutishe na kuhubiri haya uelewe umuhimu wa meza Bwana, umuhimu wa ushirika mtakatifu, ya kwamba ni swala la wewe kuwa karibu na Mungu.
Imebubujika ni ya Imanueli wakiponya wenye taka usafi wa kweli.
Katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa milele, ninakushukuru Mungu wa ajabu kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumuombe Bwana, watu wote tuseme amen. Natamka umebarikiwa katika jina la Yesu. Bwana akayainue maisha yako,